Bali mbele za uso wake. Hakika Mungu amekuwa ni mwaminifu, Mungu amekuwa ni mwema hata tumefikia siku ya leo. Utukufu, heshima vina yeye milele katika jina la Yesu Kristo aliye. Naomba tuanze asubuhi ya leo kwa kupitia Zaburi 101. Tasoma katika jina la Yesu. Anasema, rehema na hukumu nitaziimba, e Bwana, nitakuimbia zaburi. Nitaangalia njia ya unyofu, utakuja kwangu lini? Nitakwenda kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba yangu. Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Kazi yao waliopotea naichukia. Moyo wa ukaidi utaondoka kwangu, lililo ovu sitalijua. Naomba nimalizie kwa mstari ule wa 8. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatege wote watendao uovu katika mji wa Bwana. Naomba utambue kwamba Mungu ni Mungu wa rehema na hukumu. Ni kwa neema na rehema zake tuko hai asubuhi ya leo. Kwa kabla hatujaenda katika jambo lolote, tunapaswa kumshukuru. Tumeingia nyumbani mwake kwa ajili ya kuleta shukrani. Hivyo naomba tuinue sauti zetu juu, tumwambie Baba asante, asante kwa ajili ya asubuhi njema leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kutuingiza nyumbani mwako Bwana. Asante kutuhifadhi katika jina la Yesu Kristo aliye. Katika jina la Yesu Kristo aliye. Amen. Basi ni asubuhi nyingine tena leo, asubuhi yenye utukufu na baraka. Ninaomba tuingie moja kwa moja katika kuweza kushirikishana ujumbe wa asubuhi, na baada ya pale tutaingia katika maombi. Katika maisha haya, mtu anayeogopa kupita wote ni mtu mwombaji. Mtu mwombaji ni mtu wa hatari, kwa sababu anaweza kutengua mipango ya watu, mipango ya serikali, mipango ya mamlaka, mipango yoyote. Mtu ambaye anaomba anaitia mamlaka kubwa kuliko ile ya kawaida kwa ajili ya mabadiliko katika maisha yake. Kwa kama ni kitu cha kuvaa, kama ni kitu cha kutembea nacho kwa ujasiri, bila kujali hali ulionayo, bila kujali nafasi ulionayo, bila kujali biashara ulionayo, bila kujali cheo ulichonacho, ni nafasi ya mlima wa maombi katika jina la Yesu Kristo aliye. Na asubuhi ya leo tunaendelea katika mkakati, katika ule wanasema session ya theme ya ile mada kuu katika mwezi wa 5 ambayo inaitwa Ninamtumikia Mungu anayetunza maagano. I serve God who keeps his covenant. I serve a God who keeps his covenant. Kwa ni Mungu ambaye ageuki geuki. Na tukiangalia kitabu katika maandiko matakatifu, kitabu kile cha Yeremia sura ya 33 ule mstari wa 20 na 21, tutaelewa ili somo lina maana gani. Yeremia 33 20 na 21. Biblia inasema, basi Bwana asema hivi, kama mkiweza kuvunja agano langu la mchana na agano langu la usiku, hata asiwepo tena mchana na usiku kwa wakati wake, ndipo agano langu nililofanya na Daudi mtumishi wangu laweza kuvunjika, hata asiwe na mwana wa kumiliki kiti chake cha enzi. Tena agano langu nililofanya na Walawi makuhani wa hudumu wangu laweza kuvunjika. Tambua kwamba kama unavyoona asubuhi na mchana, kama unavyoona usiku unapokuja na mchana unapokuja, ndivyo Mungu anavyoheshimu maagano. Haijawahi kutokea siku kamka asubuhi ikawa usiku. Haijawahi kutokea siku ikawa mchana ghafla ikatokea usiku. Mungu anatunza maagano. Haijalishi umeomba asubuhi kwamba kutokee mchana, haijalishi umeomba usiku kwamba itokee asubuhi, bado Mungu analeta asubuhi, bado Mungu analeta mchana. Ukiingia agano na Mungu, Mungu anatimiliza. Ukiingia agano na Mungu, Mungu anatekeleza. Naomba utambue ni muhimu kuheshimu maagano. Kama Mungu anapotunza maagano, nasi yatupasa kutunza maagano. Kwa ukiingia agano na Mungu na kutaka kujifunza vizuri, angalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28. Unakutana na mtu anaitwa Yakobo. Aliingia agano na Mungu kwamba akimpeleka safari yake, akampa chakula, akampa utajiri, akampa heshima, akampa uweza, akarudi salama katika nchi yake, ndipo atakapomtolea Mungu sehemu ya 10 ya mali zake zote. Na Yakobo akawa mwaminifu, akafanya kama vile Bwana alivyokuwa amemwahidi.
Na Mungu akawa mwaminifu kwa Yakobo. Ndugu yangu, naomba utambue Mungu hajawahi kumwacha yule anayemwomba, ila wengi wanakata tamaa mapema, wanashindwa kuelewa kwamba Mungu ni mwaminifu. Ombeni bila kukoma na Mungu atakupa. Tafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine yote, utajiri, fedha, cheo, biashara, chochote unachokihitaji, hakika Mungu atakupa katika jina la Yesu. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Enendeni mkahubiri Injili, Mathayo sura 28 mstari wa 18 mpaka 20, kwa kila kiumbe, na mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowafundisha nyinyi. Tazama, nitakuwa pamoja nanyi siku zote, nitakuwa pamoja nami hata mwisho wa nchi. Tambua kwamba unapoenda kujitoa kwa ajili ya amri za Mungu, Mungu anatimiliza sehemu yake. We kazi yako, nenda kafanye Mungu alichokisema, alafu uone ambacho Mungu atafanya. Ombeni mtapewa, Mathayo 7:7. Bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. We anza kuomba, Mungu atakupa. We anza kutafuta, Mungu atakuonyesha. We anza kubisha, mlango utafunguka. Usichoke kusimama katika ahadi za Mungu, kwa maana mchana udumupo, usiku udumupo, ndivyo agano lake lilivyo kwa makuhani. Utasema makuhani walikuwa watu wa zamani, lakini naomba nikwambie kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 6 inatuambia wazi kwamba sisi ni taifa la kikuhani, sisi ni miliki ya Mungu, sisi ni ukuhani wa kifalme. Tumepewa nafasi kubwa zaidi kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Yoyote aliyeokoka anaingia katika familia ya ukuhani wa kifalme katika jina la Yesu. Hivyo ni muhimu kutambua kwamba Mungu anatunza maagano katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba twende katika maombi yetu sasa asubuhi, lakini kama ilivyo kawaida, Biblia inasema kwamba kabla ya mambo yote ombeeni mamlaka, ombeeni wenye kutawala, ili Bwana awape hekima, ili tuishi kwa amani katika mahali hapa. Kwa twende mbele za Bwana kwa kuiombea serikali ya Tanzania, kuombea kanisa la Tanzania, kuombea kanisa takatifu katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako. Wewe ni Mungu wa maagano, hujawahi kubadilika na hutabadilika. Wewe unatunza na kuhifadhi agano lako. Baba, pokea sifa katika jina la Yesu. Baba, tunainua serikali ya Tanzania katika mikono yako. Tunamwombea rais wa Tanzania katika jina la Yesu. Tunaomba neema kuu juu yake Bwana, kwamba Baba ulinzi wa kiungu katembee naye katika jina la Yesu Kristo aliye, kwamba uweza wako Bwana ukamwezeshe kumpa hekima, ukampe busara, ili Baba akaliongoze taifa hili kwa amani, ili Baba akapate kutuelekeza katika yale ambayo Mungu umekusudia kwa ajili ya taifa hili. Neno lako Baba linasema moyo wa mfalme uko mikononi mwako, nawe unauongoza unavyotaka. Basi ukamwongoze rais wetu Bwana aweze kwenda katika kile ulichokusudia kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ukaliongoze baraza la mawaziri, ukaongoze wakuu wa sehemu mbalimbali, ili Bwana nchi ikatawaliwe na haki, nchi ikatawaliwe na amani, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu tunaliombea kanisa la Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba neema kwa ajili ya taifa la kanisa la Tanzania. Baba, tunaomba katika jina la Yesu wale viongozi wa kanisa ambao umewaweka katika madhehebu mbalimbali, Baba, ukawape hekima ili wakajenge kanisa lililo imara, wakajenge kanisa katika mwamba ambao hautayumbishwa na shetani. Baba, tazama umelipa kanisa funguo. Tunaomba neema kwa kanisa la Tanzania. Baba, ukalisaidie kanisa kusimama. Baba, ukalisaidie kanisa kusimama katika zamu yake kwa majira yake, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, inua kanisa la Tanzania. Baba, inua watakatifu wa Tanzania. Baba, inua kanisa lenye maombi. Baba, inua kanisa lenye nguvu. Baba, inua kanisa lenye utukufu katika jina la Yesu. Kila mpango wa adui kinyume cha kanisa la Tanzania, kinyume cha umoja wa kanisa la Tanzania, tunaamuru mpango wa adui sambaratika kwa jina la Yesu, sambaratika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye. Kila ajenda ya kuzimu kinyume cha kanisa la Tanzania, shindwa asubuhi ya leo, shindwa asubuhi ya leo, changanyikiwa, Changanyikiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila giza lililosimama kinyume cha maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo, pata utasa, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila kinachochafua hatima ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila kinachochafua hatima ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila uharibifu uliofanywa katika hatima ya maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo, rekebishika, rekebishika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa kabisa adui kubadilisha mwili wangu kuwa magunia kwa jina la Yesu. Baba, ninakataa adui kubadilisha maisha yangu kuwa hatia, kuwa uharibifu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa majina yoyote ya kuharibu hatima yangu ambao adui amenipa katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba asubuhi ya leo utanue kambi yangu. Mungu wa maagano, ninaomba asubuhi ya leo utanue kambi yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa asubuhi ya leo kufanya kazi yoyote chini ya kiwango cha hatima yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninakataa kufanya jambo lolote chini ya uwezo wangu, chini ya hatima yangu kwa jina la Yesu. Ninaomba spidi, ninaomba neema ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kusoma sawa na uwezo na weredi wa kiwango cha hatima yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba unipake upako katika macho yangu na mikono na miguu yangu ili niweze kutembea katika hatima yangu kwa jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba upako katika mikono yangu, katika miguu yangu, katika akili zangu, ili Bwana nikatembee sawa sawa na viwango vya hatima yangu kwa jina la Yesu. Ee Baba, sababisha roho ya mafanikio iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Baba, sababisha roho ya mafanikio iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Shetani, ninakuondoa katika haki yako ya kuharibu na kuingilia hatima yangu katika jina la Yesu. Shetani, ninakuondoa katika haki yako ya kuharibu na kuingilia hatima yangu kwa jina la Yesu. Shetani, ninakukemea, ninakuondoa katika haki yako ya kuingilia hatima yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaamuru nguvu zote za giza zilizotengenezwa kinyume cha hatima yangu na kuniacha na kuamua kuniharibia maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, shindwa, shindwa katika jina la Yesu. E Bwana, sababisha tetemeko la ardhi, sababisha tetemeko la bahari, sababisha tetemeko la hewa, liharibu kila nguvu inayotaka kunishusha chini na kushusha maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, sababisha tetemeko la ardhi, tetemeko la bahari, tetemeko la hewa, liharibu kila nguvu inayotaka kuharibu hatima yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaamuru kila maadui wa Yesu Kristo ambao wanachungulia mafanikio yangu, achia maisha yangu, pokea upofu, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila matamko, kila sadaka, kila uchawi kinyume cha hatima yangu, anguka, kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba fimbo ya uovu isikae juu yangu, isikae juu yangu katika jina la Yesu. Baba, ninasimama kinyume na matamko yote ya kuniangusha chini katika ulimwengu wa roho. Ninaamuru matamko hayo, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba ulete mwanga katika giza linalotokea katika maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, jidhihirishe katika maisha yako.
Jidhihirishe katika maisha yangu kwa jina la utukufu, kwa jina lako la utukufu, kwa jina la Yesu. Kila vazi la giza katika maisha yangu, ungua, ungua, ungua kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninasimamisha kila moto wa uovu, ninasimamisha kila mto wa uovu, kila mto unaosambaratisha maisha yangu, kila mto unaoharibu hatima yangu, katika jina la Yesu, shindwa kuzimu. Baba, ninaomba nuru njema maisha yangu itokee. Mungu wa maagano, onekana tena kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninakushukuru maana wewe ni mwema, hakika wewe ni Mungu mkuu, hujawahi kushindwa, katika jina la Yesu. Asante kujibu maombi yangu, asante kusikia kilio changu, katika jina la Yesu Kristo aliye.